Majaribu walionayo, walikuwa hawawezi kusimama na kumshuhudia Mungu kwa ufasaha, walikuwa hawawezi kusimama na kushuhudia matendo ya Mungu ipasavyo. Kwa hiyo walihitaji nguvu mpya ambayo itawawezesha hao watu waweze kusimama na kumshuhudia Mungu kiukweli, waweze kumshuhudia Mungu bila woga, bila wasiwasi, waweze kufanya kazi ya Mungu hata katika mazingira magumu ambayo akina Petro, akina Paulo walipita, akina Yohana walipita, wakakubali kufungwa, wakakubali kudhalilika, wakakubali kudhalilishwa, wakakubali kufanyiwa uovu wowote, lakini wakaendelea kusema mimi nitamtukuza Bwana, mimi nitamshika Bwana, mimi nitamwinua Bwana. Usije ukafikiri ilikuwa ni nguvu ya kawaida, ni ile nguvu walioipokea ambayo ni nguvu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ilipoingia ndani yao, iliua huu mwili. Ikafika mahali Petro akasema, oh, kama nikifa ni kwa Kristo, kama nikiishi ni kwa sababu ya Bwana. Hata Paulo naye akazungumza, kama nikiishi nitaishi kwa sababu, oh, ni kwa sababu ya Bwana. Hata nikifa leo ninakufa kwa sababu ya Bwana. Kwa kilichomfanya Paulo na Petro wasiogope kufa, oh, ni kwa sababu kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu ulioingia ndani yao. Ningekuwa wewe hapo, kama unanielewa, ungepiga makofi. Kama unahitaji ubatizo wa Bwana, sikia mtumishi wa Mungu, nguvu za Mungu zikija ndani yako, kuna mazingira utapita, kuna mazingira ambayo unaona hayawezekani, lakini saa hiyo hayo mazingira yatawezekana, kwa sababu si wewe tena, ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Na mimi nakuombea saa hii kwa jina la Yesu, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana. Sijaona watu wanaopokea hapa. Pokea nguvu za Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu saa hiyo anashuka.